Mimi ni Mwafrika nikiwa na Uncle G. Kipindi ni mjadala kama ilivyo kawaida. Tunasema Simamia TV 2023, Simamia Tamu. Utamu wa Simamia ili ujue basi lazima uingie ndani yake. Safanya usubscribe kama hujafanya hivyo, ila kama usha subscribe endelea kufuatilia vipindi vyetu na share na mwingine ili awe anapata habari zetu. Kwambie tu mada yetu leo ni tamu kabisa. Kwa nini labda watu wanasubiria siku zile rasmi, yani siku special ndio kuonyeshana upendo? Je, ni sahihi na iko sawa? Kwa nini watu sio siku zote watu waonyeshane upendo? Kwa nini wanaweka siku rasmi zile siku special? Unasikia mara mtu kamposti I love you mama, siku ya mama duniani, sijui I love you mwanangu, siku ya mtoto duniani, sijui nakupenda, sijui baba, siku ya baba duniani, mtu amefariki RIP, jamani tunakukumbuka sana, lakini akiwa mzima watu hawaongei mambo yake. Kwanza unazungumziaje haya matukio, watu ambao wamekuwa wamejiwekea kwamba zile siku special ndo wanafanya hivyo? Vipi, wanaenda na upepo?
Mimi niseme kitu kimoja, anayekuposti haimaanishi kwamba anakupenda, na ndio maana katika siku ya Valentine Day ya mwaka huu 2023 niliweka posti yangu nikasema, Valentine Day siku ya dhambi. Watu wengi hawakuelewa nilikuwa namaanisha nini. Dhambi kwa maana kwamba unafiki mwingi unaonekana siku hiyo. Yani watu wanakuposti, lakini haimaanishi kwamba wanakupenda. Wanafuata upepo kwamba wengine wanaposti na mimi ngoja nimposti fulani. Kwa hiyo kupostiana kwenye mitandao haina maana kwamba mtu anakupenda. Mtu anaweza kuposti lakini akawa amekuposti moyoni, kwa sababu upendo unatoka ndani ya moyo, ndani ya moyo wa mtu.
Amekubandika.
Kwa mimi huwa siumii kuona labda mtu hajaniposti kwenye Facebook yake, Instagram yake, sijui TikTok, sijui kwenye Twitter, sijui kwenye matakataka gani, WhatsApp status.
Twitter na sehemu nyingine.
Kwa mimi nadhani hili swala ni watu tu wanafuata upepo. Kwa sababu gani? Mimi wanaangalia mfano hata mtu akifa unakuta wanaandika maneno matamu mazuri, tulikupenda sana, kalikwenda kairudi.
Alishawahi kumwambia akiwa mzima.
Uongo, kwani usimwambie mtu akiwa bado yuko hai?
Lakini haya matukio yamekuwa ni matukio yapo yana sababu zake kwa ajili ya kama kumbukumbu, ili kuto kupoteza kumbukumbu, unakuta linaweka leo tarehe fulani ni siku fulani.
Siku ya wababa, siku ya mama, siku ya watoto.
Na labda unakuta hapo kwa nini ya wababa, unakuta kuna tukio lilitokea ndio maana ikawekwa. Ndio maana hata issue ya Valentine ni Padri Valentine.
Valentine.
Kwa hiyo kuna sababu, kwa sababu alikuwa anapigania watu waoane.
Watu wa sasa hivi watu
Lakini tofauti na sasa hivi, siku kimfano ya Valentine hapa iliyotokea tarehe 14, watu wamefanya vitu vingi, vitu vya hovyo.
vitu vya hovyo. Unajua ukiachana haya matukio ambayo labda ni kumbukumbu za vitu vya ulimwengu tu vya kawaida vya kidunia. Tumefika mahali hata kwenye hizi siku special za kidini, labda Krismasi, Pasaka, Idi, si Maulidi, yani hizi sherehe zote hizi za kidini, tulitarajia zifanyike kiroho zaidi. Lakini kuna watu wanafanya maasi kwenye hizi siku.
Wanataka advantage kwenye hizo siku.
Kwa siku hizi special zimekuwa zikitumiwa tofauti na makusudio yaliyowekwa. Ndio maana nakuja labda nizungumzie tu in general kwamba matukio haya ya special, kwamba ni tukio kwa ajili ya shughuli fulani, iwe ya kidini au mambo tu ya kidunia, zimekuwa zikiadhimishwa tofauti na zilivyo. Yaani watu wanaenda kufanya vitu tofauti na makusudio. Kwa sababu mimi niseme tu Mwafrika, ukweli ni kwamba siku special iadhimishwe sawasawa na vile ambavyo imekusudiwa.
Wanajiongeza.
Na swala la tulianzia kwenye kupostiana, kupostiana haina maana, haimaanishi kwamba mtu anakupenda, hapana. Yaani naamini kwamba kwenye sherehe kama hizi au special days kama hizi, watu waadhimishe siku hizi ama kusherehekea siku hizi kutokana na makusudio yaliyowekwa.
Yaliyowekwa. Sawa, nimekuelewa vizuri Uncle G. Bwana, mimi ni Mwafrika, maana tunakwambia 2023 Simamia Tamu. Yaani ndo hivyo, utamu wa Simamia TV ili ujue, fanya usubscribe hapo, ingia kwenye channel yetu pendwa kabisa Simamia TV, utaona habari nyingi. Lakini vile vile unaweza kutembelea website yetu ya www.simamia.com. Simamia.com, kule ukienda unakutana na habari kibao, habari za siasa na zinginezo, hata burudani, uchumi na kibiashara unazikuta, kwa sababu Simamia TV lengo letu ni moja tu, kuhakikisha Jamii inapata elimu, kuelimika, lakini vile vile kusonga mbele, kubadilisha jamii ambayo kwa vitu ambavyo labda walikuwa wanachukulia hivi, tunawasababishia basi waone viko hivi tofauti. Lakini vile vile unapata kuburudika, habari za michezo unazipata hapa hapa, burudani zote unazipata hapa.